Fedha, atatumia kupenda fedha katika siku hizi za mwisho kuwafarakanisha watu na imani. Unapata hela, unaikasirikia imani yako, imekukosea nini? Lakini hujajua nyuma yake kuna kitu gani, kwa sababu ukifarakana na imani yako, umefarakana na kesho Mungu aliyokupangia, umefarakana na mafanikio Mungu aliyokupangia. Usije ukafikiri hutafanikiwa bila Yesu. Utafanikiwa tu. Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Ndio maana Biblia inakuwa kila wakati imeweka maangalizo. Usipende utajiri wa haraka, imekupa maangalizo. Usifuatilie tu na kuwahusudu wale watu ambao wamefanikiwa zaidi, kwa sababu hujui kitu gani kimewafanya wakafanikiwa, wametumia mbinu za namna gani. Imeonya. Kasoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 20 na wa 21. Anazungumza juu ya kitu gani? Anazungumza vita vya imani vitakavyosukuma watu waikose imani. Ni kama vile kunakuwa na appointment fulani hivi, alafu wana miss ile appointment. Biblia inasema waikose imani, wapishane.